Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana katika neno lake Mwenyezi Mungu kwenye haya madhabahu ya Kambi ya Wateule. Kambi ya Wateule ni YouTube channel na ambapo tunapokea neno lake Mwenyezi Mungu kila siku saa 11 alfajiri, neno la kutuhimiza, mafundisho na zaidi neno na ambalo ni la kutupa mwelekeo, maana ni Kambi ya Wateule, tunakuzana kiimani tunaposubiri kurejea kwake Yesu Kristo. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na Jumatano hii ya leo ningependa tuende moja kwa moja katika neno lake Mwenyezi Mungu. Ningependa tuweze kulizungumzia jambo na ambalo ni muhimu zaidi katika maisha yetu. Kila mmoja wetu anang'ang'ana kuhakikisha anafikia maisha yaliyo na heshima, anafanikiwa maishani, na zaidi ya kufanikiwa anang'ang'ana kuhakikisha zile fanaka na baraka zinastawi. Na unajua neno la Mungu liko na njia ya kufanikiwa na kustawi. Ningependa tusome katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Na Biblia inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Na kisha nisome Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 mstari wa kwanza hadi wa 5. Na Biblia inasema, na watu wote wa Yuda wakamtwaa Uzia, naye alikuwa mwenye miaka 16, wakamfanya awe mfalme mahala pa Amazia babaye. Huyo akajenga Elathi, akaurudisha kwa Yuda baada ya kulala mfalme pamoja na babaze. Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu miaka 52. Na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo na adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Amazia babaye. Akatia nia amtafute Mungu, underline, akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria, aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu. Na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Wewe umetukuka na umeheshimika milele yote. Zungumza nasi kupitia hili neno lako, kanene na kila nafsi, kanene na kila mmoja wetu, karekebishe kila mmoja wetu na ambaye ni wa kurekebishwa, kampe mwelekeo kila mmoja wetu na ambaye ni wa kupewa mwelekeo, kaimize kila mmoja wetu na ambaye ni wa kuhimizika, na zaidi kakemee kila mmoja wetu na ambaye ni wa kukemewa. Lengo Baba, ili tukafuate njia zako na tukakupendeza wewe zaidi. Kuza imani yetu kupitia hili neno lako kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu Jumatano hii ya leo, na hili neno nimelipa kichwa, weka Mungu awe wa kwanza maishani mwako. Weka Mungu awe wa kwanza maishani mwako. Katika yote unayoyatenda, mpe Mungu kipaumbele. Si hata Biblia inaanza hapo mwanzo kulikuweko na Mungu. Hapo mwanzo Mungu aliumba. Hapo mwanzo kila jambo ni Mungu. Hata katika uumbaji kabla Mungu alikuwepo. Na hivyo unataka kufanikiwa katika ya maisha, basi Mungu awe wa kwanza maishani mwako. Na Mungu akiwa wa kwanza maishani mwako, utaona ukifanikiwa. Yesu Kristo, mara tulisoma katika Mathayo 6 mstari wa 33, anakuwa anatuambia siri moja pale na ambayo inaambatana na Mwanzo sura ya kwanza pale pati ya huo mstari, hapo mwanzo Mungu, hapo mwanzo Mungu. Na hapa Yesu Kristo anatupea hii siri na anakuwa anazungumzia kuhusiana bali utafuteni. Pale juu alikuwa anazungumzia vile watu wa mataifa wanajisumbua na mambo, vile watu wa mataifa hawalali, wanatafuta chakula, mavazi, wanajisumbua na haya mambo yote. Lakini Yesu Kristo akawa anazungumza, haipaswi kuwa namna hiyo kwa wale wanaomjua Mungu, wale na ambao wamemweka Mungu kipao mbele au wamemweka Mungu awe wa kwanza maishani mwao. Yesu Kristo akasema na akatuibia siri, akatuambia bali utafuteni kwanza ufalme wake, maana huwezi ukatafuta ufalme wake pasipo na kumtafuta yeye. Na hivyo tunapotafuta ufalme wa Mungu kwanza, yeye huyo Mungu ndiye tunayemtafuta. Na hivyo huu ni uamuzi tunafaa kufanya kila siku ya asubuhi. Na wanda Biblia inasema kwamba ni huruma za Mungu hatuangamii, rehema zake zi mpya kila asubuhi. Mungu anataka tumtafute, Mungu anataka tukusudi, tumpe kipao mbele katika mambo yote tunayoyafanya. Unapoamka, kitu cha kwanza wache ikawe ni Mungu. Unapofanya lolote lile, wacha ikawe ni Mungu, na zaidi kusudi kuupa moyo wako zaidi kumtafuta Mungu. Biblia inasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake yote. Yaani utafute ufalme wa Mungu na haki yake yote, yaani kufanya yale yanayofaa. Na ukiangalia hili neno linaweza likakurudisha Mungu akizungumza na Yoshua, hichi kitabu cha sheria kisiondoke kinywani mwako, kitafakari usiku na mchana. Huko ndiko kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Na anaendelea pale ndani, anasema kuwa makini kutenda yale yote yalimoandikwa mle ndani. Huko ndiko haki yake, kuhakikisha uko sawa na Mungu, kuhakikisha umesimama sawa na Mungu. Na Biblia inasema hautahitaji kutafuta hizo baraka, hautahitaji kutafuta labda wewe ni kijana hiyo ndoa, hautahitaji kutafuta ya mambo mengine. Biblia inasema ukishautafuta ufalme wa Mungu kwanza, Mungu akishakuwa wa kwanza katika maisha yako na kisha utende yale yote anayokuagiza, Biblia inasema ya kwamba hayo mengine yote mtazidishiwa. Yesu hapo alikuwa anazungumzia kuhusiana hao wanatafuta mavazi, wanatafuta chakula, hawalali wakifanya kila aina ya sarakasi wapate hizi vitu. Lakini Yesu anasema wajibu wetu ni kumweka Mungu awe wa kwanza, kutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, kutenda yale yote ametuagiza. Na anatuambia tukifanya vile, yale mengine yote tutazidishiwa. Si hata katika Isaya anakuwa anazungumza katika pale sura ya kwanza mstari wa 19 anasema iwapo mnataka na kutii mtakula mema ya nchi. Ule wakati alikuwa anazungumzia wana wa Israeli na akawaambia iwapo mnataka na kutii mtakula mema ya nchi. Kutaka na kutii nini? Maagizo ya Mungu, kumtafuta Mungu na kutenda maagizo yake. Anawaambia iwapo mtafanya vile mtafanikiwa, mtakula mema ya nchi. Na anaendelea hapo chini anasema lakini mkikataa mtaangamizwa kwa upanga. Kwa nini mwangamizwe kwa upanga? Kwa sababu hamtaki kumtafuta Mungu, kwa sababu wewe umejituma kutafuta chakula, umejituma kutafuta mavazi, umejituma kufanya haya mambo yote, lakini ukasahau kuna yule anayekuwezesha, kuna yule alikuwepo wa kwanza hapo mwanzo, Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumza na mtu maisha yake yabadilike siku ya leo. Haya ni mambo Paulo anakuwa anasema ya kwamba tumetajirisha wengi. Wakati mwingine Paulo anapozungumza vile anakuwa anazungumza ako na uwezo wa kutajirisha wengi. Inaweza kuwa yeye hana huo utajiri, lakini ako na uwezo wa kutajirisha wengi kupitia ili neno la Mungu. Ili neno la Mungu linapofunuliwa kwa watu wote, watu watapata mwangaza. Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga katika njia zangu. Hili neno linakuangazia, linakumulikia na linakuambia bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Na nikakusomea mfano wa pili katika Biblia. Biblia inakuwa inazungumzia mfalme na ambaye ni mfalme alianza kutawala akiwa na miaka 16. Alipoanza kutawala, huyu alikuwa mtoto mdogo sana. Nazungumzia Uzia. Na Biblia inasema ya kwamba alitawala huko Yerusalemu miaka 52, na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Akafanya, sikiza hilo, akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana. Akachagua kutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake. Na Biblia inasema sawasawa na yote aliyoyafanya Amazia babaye.
Alikusudi, ni makusudi. Na Biblia inasema katika mstari wa 5, ndio inaweka vizuri zaidi, akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu. Angalia, huyu alikuwa mfalme, lakini Biblia inaweka vizuri zaidi, akajitia nia amtafute Mungu, yaani alikusudi. Biblia ya Kiingereza inasema and he sought God in the days of Zechariah. Alitafuta Mungu, aliutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Wakati Biblia inasema kwamba wakati Zekaria alikuwa na ufahamu katika maono ya Mungu. Na angalia Biblia inasema nini? Na muda alipomtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiulize, ni kipindi kipi umekuwa ukimtafuta Bwana katika maisha yako? Umekuwa ukimtafuta Bwana kwa sababu hili ndilo litadetermine maisha yako jinsi atakavyokuwa. Mungu kwanza, utafute ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na yale mengine yote utazidishiwa. Biblia inasema Uzia alijitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu. Na Mungu, angalia pale, na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ni kwa nini umeendelea kuhangaika. Mungu anataka akufanikishe, na kuna kanuni ya kufanikiwa. Utafute ufalme wa Mungu kwanza. Mungu kwanza, hapo mwanzo Mungu. Hiyo ndiyo kanuni. Ndiyo, ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa huruma. Maana unapomtafuta imaanishi utakuwa 100%. Kuna wakati utapungukiwa, lakini kwa sababu ni Mungu wa huruma, hilo neno lake, jinsi unavyomtafuta ndivyo anavyobadilisha moyo wako, ndivyo anavyokubadilisha. Na kuna mambo utang'ang'ana nayo, na Biblia inasema muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Si umtafute Bwana kama Uzia, na jinsi unavyo, kwa muda unaomtafuta Mungu atakufanikisha. Baraka zako na kufanikiwa kwako kuko katika kile kipindi unachomtafuta Mungu. Je, umempea Mungu kipaumbele katika maisha yako na unamtafuta Mungu kupitia neno lake? Yohana 15 mstari wa kwanza kuteremka, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Na unapoangalia Yesu Kristo anapokuwa anazungumza anasema, mimi ndimi mzabibu na nyinyi ni matawi, pasipo na mimi hamwezi lolote. Shida ni kwamba tunataka tupate matunda tukiwa tu matawi peke yake, hatutaki kuwa kwa mzabibu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Biblia inatukumbusha, bali utafuteni kwanza ufalme wake. Kushikamana na huu mzabibu ni neno la Mungu na haki yake kulitenda, na hayo mengine yote mtazidishiwa, mtazaa matunda mengi. Neno langu likae ndani yenu na mimi nikae ndani yenu, kisha ombeni lolote lile mnalolitaka. Biblia inasema na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha Uzia. Nataka nimalizie na kusoma katika Zaburi 34 mstari wa 9 na wa 10. Hii inasisitiza tu lile neno, mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawahitaji kitu. Kumcha Bwana enyi watakatifu wake ni Mungu kwanza, ni kutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, yaani wamchao hawatahitaji kitu. Uzia alipomcha Mungu hakuhitaji lolote, Mungu alimfanikisha. Na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Angalia mstari wa 10, wana wa simba hutindikiwa, huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. Si Mungu atusaidie.
Maana Mungu ametupa neno lake, na Biblia inatuambia vizuri zaidi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Haya ni maarifa Mungu ametupa siku ya leo. Na ule muda Uzia alipomtafuta Bwana, Bwana Mungu alimfanikisha. Na Biblia inasema vizuri, mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawatahitaji kitu. Wana-simba hutindikiwa huona njaa, bali wamtafutao Bwana hamtahitaji kitu chochote kilicho chema. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna, siwezi ongezea zaidi ya hapo. Najua kuna kitu umejifundisha. Huu ni mwanzo mpya Mungu anatuita ndani yake. Hatujachelewa, bado tunaweza anza kumtafuta Bwana. Tunaweza anza kutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na yale mengine tutazidishiwa. Kufanikiwa kwetu kuko ndani ya ule muda tunaomtafuta Mungu kwa moyo wetu wote. Anatuambia nitafuteni, mtakaponitafuta kwa mioyo yenu hakika mtanipata. Na huwezi ukampata Mungu na ukaishia kuhangaika. Hauwezi ukampata Mungu na ukaishia masumbuko. Musa akaelewa hii siri na akamwambia Mungu, iwapo uwepo wako hauenendi na sisi, hatuondoki mahala hapa. Mungu akajibu kumwambia malaika, nitakupa. Musa akamwambia la hasha. Musa alielewa siri. Iwapo Mungu tutampata, iwapo Mungu tutakuwa na yeye, hakuna lolote lile tutakalolikosa. Angalia katika jangwa, walipata kila kitu walichokihitaji, licha ya kwamba alikuwa na mioyo migumu. Musa alielewa siri. Utafute ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na yale mengine yote utazidishiwa. Uzia na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Baba, nena, asante kwa kunena nasi kupitia hili neno lako siku ya leo. Asante kwa kuzungumza na mioyo yetu. Asante kwa kutupa mwanzo mpya. Asante kwa kutukumbusha mafanikio yetu yako ndani ya ule muda tunaokutafuta, na hivyo tukikusudi kukutafuta wewe utatufanikisha, maana unatuambia tutafute ufalme wako kwanza na haki yake, na yale mengine yote tutazidishiwa. Mara tulianza kutafuta hayo mengine yote, Mungu wetu tunatubu, katusamehe, na kuanzia siku ya leo tunakusudi kukutafuta wewe kwanza. Hapo mwanzo, Mungu wewe ndio utakuwa kila kitu kwetu Baba. Baba, tunajisalimisha kwako, katusaidie, wacha neema yako Mungu wetu ikatusaidia, ikatubebe na ikatuwezeshe. Ndio, licha ya kwamba tunaona tumepungukiwa, lakini tukusudi tutafute ufalme wako kwanza, tukusudi tukutafute wewe kama Uzia, na ule muda alipokutafuta ulimfanikisha. Baba, wacha ili neno lako likawe kweli katika maisha yetu. Ule muda tutakao kutafuta Baba, wacha ukatufanikishe kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa zote na utukufu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Neno hili limekuwa la baraka kwako. Mtolee Mungu sadaka zako, toa support yako kwa hii huduma na Mungu atakubariki. Na ni kupitia 0792593648. Ukiwa nje ya Kenya ni +254 792 593648. Hizo ndizo nambari zangu. Ukiwa nchi ya Kenya unaweza ukatumia Remit, unaweza ukatumia Sendwave, na pia kwenye PayPal ni PayPal address bnsnmwanza@gmail.com. Na hivyo unapomtumikia Mwenyezi Mungu, wacha Mungu akakufanikishe. Maana pia tunaweza tukamtafuta Mungu na mali zetu, maana jinsi tunavyomtafuta pia hata vitu tulivyo navyo tutampa, na tunapompa hivyo ndivyo atazidi na kutufanikisha. Na wewe unapokuwa unamtolea Mungu, wacha Mungu akakufanikishe katika jina la Yesu Kristo. Mimi nakupenda sana. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Tupatane hapo kesho wakati na saa kama huu, tuweze kujifundisha zaidi, tuweze kujihimiza na tuweze kujenga imani yetu, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.